Mungu, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Tumeshinda wana wa Mungu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mtumishi Anodi, somo letu la leo unalionaje?
Kwa kweli mimi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri sana.
Amen.
Kwanza naweza kuanza na salamu yetu ile tumeshinda.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana kupokea, na kama sikosei leo tuna mada nzuri sana ambayo inaitwa linda sana moyo wako.
Amen. Amen. Moyo wako. Ndio, ndio.
Sasa kuna wengine wakisikia linda sana moyo wako wanaweza wakafikiri labda kwenda kwa mganga, labda kutumia silaha, kufanya nini.
Mm. Mm.
Leo kupitia mtumishi wa Mungu tuko naye hapa, baba yetu Prophet Joseph Minja, atatupa details after details kwa ajili ya kufahamu Biblia inaposema nini hasa maana ya kulinda sana moyo wako.
Mm.
Karibu baba.
Amen. Kwanza tunamshukuru Mungu neema hii ametupa upendeleo sisi kuwepo kwenye darasa zuri kama hili, na sio sisi tu, pamoja na wale watakayetusikiliza, watakayetutazama. Mungu ametupa kibali sisi kupata hii neema kujifunza na kuendelea kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Nataka tuzungumzie, Biblia inasema linda sana moyo wako. Kawaida watu wanatumia silaha kuweka walinzi walinde nyumba, watu wanatumia fedha nyingi kuweka ulinzi kwenye nyumba zao, lakini Biblia inatuonyesha kitu tunachotakiwa tukilinde sana sio nyumba zetu, kwa sababu Biblia inasema kama Bwana atalinda mji, wakesha wanafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu ndo analinda nyumba zetu. Lakini sasa Biblia inasema linda sana moyo wako. Hebu tuangalie Methali, kitabu cha Methali. Kwa nini Mungu anasema tulinde sana moyo? Kwa nini anasema tulinde sana moyo kuliko chochote kile tunachokilinda? Methali sura ya 4 mstari wa 23 26.
Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kwanza anasema linda sana moyo wako kuliko chochote tunachokilinda. Kwa Mungu, kwa nini anasema tulinde sana moyo kuliko chochote tunachokilinda? Kuna siri gani katika moyo wa mwanadamu ambao huo moyo unatakiwa kulindwa? Je, huu moyo anaozungumzia, huu moyo ambao kazi yake unasukuma damu, au ni moyo, ni kitu gani anachokizungumzia ambacho kinatakiwa kilindwe kuliko chochote kile kinacholindwa? Hiki kitu kinaonyesha ni muhimu sana kwa Mkristo au kwa mtu kilindwe kuliko chochote kinacholindwa. Hebu tusome na Zaburi 36 mstari wa 9.
Zaburi 36 mstari wa 9, Biblia inasema maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Ndio. Maana kwako iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Moyo anayozungumzia hapa, azungumzii moyo huu unasukuma damu, anazungumzia nafsi. Nafsi ya mtu ndo mawazo mabaya, mawazo mema, mawazo aina yoyote hayatoki kwenye moyo wa mwanadamu, yanatoka kwenye nafsi ya mtu. Hebu soma Galatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21 utaona. Anasema matendo ya mwili,
Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Umeona hivyo vitu vyote ninavyovizungumza, tamaa nini nini, hivi vitu havipo kwenye moyo wa mtu, kwenye nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ndio inaweza kuleta tamaa mbalimbali, lakini pia moyo ambaye ndio nafsi inaweza kukusaidia wewe kuandaa majibu kutoka kwa Mungu. Methali sura ya 16 mstari wa kwanza. Moyo wako huo ambaye tunasema umoyo, tutoe neno moyo tuweke nafsi. Nafsi yako inaweza kukusaidia wewe kupokea majibu fulani kutoka kwa Mungu. Soma Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Kumbe Mungu anavyosema tulinde moyo wetu kwa ajili ya mambo mengi. Kutokulinda moyo kunaweza kukufanya wewe usipokee jambo fulani kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mwanadamu anaandaa awe nani, afanye nini, alafu jawabu ndo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo kazi ya mwanadamu ni kuandaa ili apokee majibu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu latoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atakujibu kulingana na maandalizi ulionayo wewe katika moyo wako, katika nafsi yako. Mfano, nafsini kwako wewe umeona hauwezi kupona, hauwezi kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana. Yaani nafsini umeshaona mimi siwezi kupona juu ya hii ugonjwa, alafu ukamwomba Mungu akuponye, maana yake uponywi kwa sababu hujauandaa moyo wako kupokea kile unachokitaka kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo moyo unaweza kukusaidia, ambaye ndo nafsi hiyo. Tunasema tunatoa neno moyo tuweke nafsi. Kwa hiyo nafsi yako inaweza kukusaidia kupokea jawabu zuri au baya kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama moyo ukiwa na maandalio mazuri, ndio unapokea matokeo mazuri ya kile unachokihitaji. Lakini moyo ukiwa na maandalio mabaya, unapokea kibaya kile unachokihitaji. Nitakwambia mfano mmoja. Mnaweza mkaa kanisani watu 10,000, lakini katika watu 10,000 siku watu walienda kwenye ibada, walioandaa mioyo yao kupokea kutoka kwa Bwana, nafsi zao ni watu 10 au watu wawili au mtu mmoja kajiandaa kupokea, lakini wengine wameenda kama desturi, siku ya Jumapili wanatakiwa waende ibadani. Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, wala Mungu haandai moyo wako. Wewe ndio unauandaa moyo wako, ambaye ndio nafsi, ambaye Mithali 23:7 imesema hivi, maandalio ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa hiyo tunaona sasa hii nafsi ndio kile kinachozungumziwa moyo, kwa sababu tukisema moyo kama moyo, moyo kazi yake unasukuma damu. Ni nini hii anasema kilindwe? Sio tu moyo, ni nafsi ya mtu, ambayo hiyo nafsi anavyoona ndani kwake, ndani nafsi ndivyo ilivyo. Na Biblia inasema mahali ilipo hazina yako na moyo wako uko pale. Kwa hiyo maana yake hazina yako ikiwa kwa mganga, moyo wako au nafsi yako iko pale kwa mganga. Kwa hiyo haiwezi kutengana kati ya hazina ya mtu na nafsi ya mtu. Manake nafsi tumeona vile anavyojiona mtu nafsini kwake ndivyo alivyo. Alafu tumeona maandalio ya moyo. Manake hii inazungumzia maandalio ya nafsi ya mtu. Maandalio ni ya mtu, lakini jawabu ndo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kumwambia Mungu akuandae wewe kupokea. Akuandae wewe kufanikiwa kwenye jambo fulani. Hapana. Maandalio ni ya kwako wewe. Unaona nini ndani yako? Unaona kufaulu, utafaulu kwa sababu ndani yako umeshaona kufaulu. Umeamini Mungu anaweza kukuponya, ndani umeamini Mungu anaweza kukuponya, ndio anakuponya. Yule mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alikuwa akihangaika kwa matabibu na watu mbalimbali. Akadhamiria moyoni mwake. Akaamini manake moyoni mwake kabla kwenda kugusa pindo, tayari ndani alishaona akigusa pindo anaponya. Kwa hiyo nafsi yake ilishaamini akienda kugusa ile pindo anapona. Na kilichotokea akagusa pindo akapona. Leo tunaona watu wengi wanasema nakupenda kutoka moyoni hivi na hivi, akafikiria jambo fulani akasema kutoka moyoni, lakini moyo pia ni mdanganyifu, una kazi za kufisha. Nisomee kitabu cha Yeremia 17:9.
Yeremia 17 mstari wa 9.
9.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha.
Sasa hapa tena unaona moyo huwa mdanganyifu kuliko
vitu vyote.
Linda sana moyo wako kuliko unavyolinda, sio?
vitu vyote
Alafu na hapa anasema moyo ni mdanganyifu kuliko Sasa hapa inahitaji umakini, kwa sababu kumbe unaweza ukawa unaulinda moyo, lakini ujue tabia ya moyo pia ni mdanganyifu.
vitu vyote.
Una kazi ya kufisha. Yaani una kazi ya kuvipa vitu uhai, ya kuvipa vitu uhai au kuvipa vitu sifa ambavyo havina sifa. Ni kazi ya moyo, udanganyifu. Unajua vile udanganyifu ulivyo. Mtu kusema huyu mtu ni mdanganyifu, maana yake ni muongo. Anaongea maneno yake, anapishanisha. Asimami katika kweli. Anaweza akasema ndio, kesho akasema sio. Maana yake huyu ni mtu ni muongo, au anaweza kupata taarifa uongo. Kwa hiyo zile zile sifa za mtu muongo zinafananishwa vile vile na moyo, kwamba moyo ni mdanganyifu, unadanganya. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6.
Kile kitabu cha Mwanzo 6 5 hadi 6, Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Ndio.
Na kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Unaona sasa hapa anasema kila analoliwaza mwanadamu ni baya. Kwa hiyo umeona moyo unadanganya. Unaweza kumdanganya mtu akawaza kitu, akaona ni kitu chema lakini kibaya. Mungu anasema ashindani tena na mwanadamu kwa sababu moyo wake una mawazo mabaya. Ndipo kule tumesoma kwenye Galatia inasema matendo ya mwili ni haya. Maana hayo matendo ya mwili hayajaanza mwilini, yameanza rohoni. Ndio maana mfano kila kitu tunachokiona mwilini hakijaanzia mwilini, kimeanza ndani. Ndio maana badiliko halitakiwi liwe nje, badiliko linatakiwa liwe ndani ya mtu ili huku nje lilete matunda. Kwa hiyo hapa Mungu anasema shindana mwanadamu kwa sababu tangu mwanzo mwanadamu ana mawazo mabaya. Ndio kule tukiona kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 inatuonyesha kabisa dhambi inaanza kwanza mzizi huku ndani, ikisha kuchukua mimba tamaa. Inaanza kwanza tamaa, afu tamaa inachukua mimba, inakuwa dhambi. Dhambi inaleta mauti. Kwa hiyo hata dhambi na vitu vingine vyote hivyo unavyoviona mwilini huku vilianza rohoni. Kwa hiyo mwanadamu anaambiwa alinde moyo wake kwa sababu moyo wake una mawazo mabaya. Asipoulinda anaweza akazuia kupokea majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu atakuwa anawaza mabaya. Akiwaza mabaya, Mungu hawezi kuonekana kwake, kwa sababu kila analoliwaza kuhusu Mungu ni baya. Unajua Mungu anaweza kujifunua kwako kulingana na vile unavyomuona Mungu.
Ukimwona Mungu mponyaji, anaonekana kwako kwenye uponyaji. Ukimwona Mungu tajirisha, anaonekana kwako tajirisha. Ndio maana anasema unavyoliona nafsini mwako ndivyo ulivyo, na unavyomwona Mungu nafsini mwako ndivyo Mungu anavyokuwa hivyo kwako. Ndio maana kwa wengine anaitwa mfariji, wanahitaji faraja, anaonekana kwako ni faraja. Wengine wanahitaji ufungulivu, anaonekana kwako ni ufungulivu. Na Mungu anapojifunua kwa mtu, anajifunua kulingana na mtu uelewa wake na huyo Mungu wake. Anaweza akajifunua kwako, mimi nikasikia alivyojifunua kwako nikasema unatumia nguvu za giza, kwa sababu mimi nafsini mwangu sijaandaa moyo wangu kumuona Mungu anaweza akakuponya wewe HIV. Kumuona Mungu anaweza akakutajirisha wewe uliye na sifuri ukawa bilionea. Mungu anaweza kufanya jambo ambalo haliwezi kuelezeka. Kwa hiyo hata unavyoona mtu anasema huyu mtumishi anatumia nguvu za giza, huyu mtu anatumia nguvu za giza, huyu anafanya hivi na hivi, ni kwa sababu gani? Wao kuna eneo wameshamfunga Mungu, yani kwamba mimi naamini Mungu katika uponyaji tu, siamini Mungu kukufanya uwe tajiri. Maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu latoka kwa Bwana. Kwa hiyo mtu ameandaa moyo wake kumwamini Mungu katika uponyaji tu, aamini Mungu kumpa utajiri. Huyu anaamini Mungu katika ufungulivu, aamini Mungu anaweza kumpa watoto. Kuni moyo kuna shida moja. Moyo unaletaga mawazo, yale mawazo yanajiinua kinyume na elimu ya Kristo. Moyo huo unaweza mawazo yakaibuka kwenye nafsi yako huku yakaanza kupingana na elimu ya Kristo, na ukampinga Kristo kabisa, ukipinga kazi zake, ukipinga mafundisho, ukipinga na kweli, na ukawa kama mpinga Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Sasa hizo fikra zinatoka wapi? Hizo fikra zinatoka kwenye moyo wa mtu. Kuteka kila fikra imtii Kristo. Kila fikra maana yake ni kila mtu anavyofikiri. Anaweza akafikiri kinyume na Kristo. Fikra maana yake ni kufikiri. Huyu anaweza kwa hiyo anasema tuteke kila fikra, maana yake tuteke kila mtu, yani vile mtu anavyofikiri tuteke, ikiwa ni kinyume na elimu ya Mungu. Anasema kila elimu zinazojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Hizi elimu zinajiinua kinyume na elimu ya Mungu wapi? Kwenye moyo wa mtu. Ambaye kuna huo moyo ndio tunasema nafsi. Kwa hiyo kama utalinda moyo wako, kuna elimu zinaweza zikainuka ndani yako, zikaanza kupingana na Mungu, zikaanza kupingana na mapenzi ya Mungu, ukazani ni elimu kabisa ni sahihi, lakini unampinga Kristo. Hebu tuangalie pale Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu.
Kwa sababu ya wanadamu.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Kwa hiyo Mungu anataka tulinde sana moyo, kwa sababu kuni moyo wa mwanadamu kuna mawazo mabaya sana tangu ujana wake. Watu tunadili na vitu nje, hatudili na ndani, ambapo huko ndio kuna shida. Mfano, mtu anaiba, akikamatwa anafungwa, akifungwa atakaa jela, atatoka. Umeona? Mfano, mtu ana chuki. Mfano, mtu ana tabia fulani hivi. Vile vyote tabia ambazo tunaziona nje zilianza ndani. Ndio maana unaona hata waizi wengi wakifungwa, wakitoka, wanaendelea kufanya kile kile walichokuwa wanakifanya. Hata umeona watu wengi hata kwenye hizi dhambi tu. Watu wanadili na tendo, hawadili na ile kilichomfanya afanye dhambi ambacho ndio kiko ndani yake. Ndio maana ile somo lililopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu mapambo. Tukasema issue sio mapambo huku nje, ni huku ndani. Kwa hiyo mtu anatakiwa aanze kusaidiwa usaidizi wa ndani. Kwa kanisa nasema, sisemi kwa serikali au kwa nini. Serikali itafuata kanuni, taratibu na sheria, kavunja anafungwa ndani. Nasema kama kanisa. Kanisa leo watu wanaweza kumlaumu mtu muovu sana kanisani, mzinzi kila siku yeye. Wanamsaidia nje tu kumlaumu kwa ule uzinzi, hawasaidii ndani ya yule mtu ambapo ndio kunapelekea alete matokeo ya uzinzi. Moyo pia ndio unayekusaidia kuokoka. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 12.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako.
Ukimkiri kwa kinywa, haishi tu kumkiri kwa kinywa na ukaamini moyoni. Ukiamini moyoni, kumkiri kwa kinywa ndio unaokoka. Moyo una asili ya kiburi. Moyo unaweza kuleta kiburi. Na kiburi ni chukizo mbele za Mungu. Hebu tusome Mithali sura ya 16 mstari wa 5.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana.
Mungu anataka tulinde mioyo yetu, kwa sababu moyo ukiwa na kiburi unakuwa chukizo kwa Bwana. Hapo hapo Mithali 16 soma mstari wa 18.
Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Haya mambo yote yanatoka kwenye moyo ambaye ni nafsi ya mtu. Hiki kiburi, chuki, malalamiko, manunguniko. Ngoja nikwambie, wana wa Israeli wakasahau mioyoni mwao Mungu aliotembea nao wakati yuko kwenye mikono ya Farao. Mungu amewatoa utumwani kimwili, wametoka utumwani, lakini kiroho wanajiona wako Misri. Yaani mioyoni mwao imekuwa migumu, wamemsahau Mungu aliyowatoa kwenye mikono ya Farao, sehemu ya mateso. Unajua utumwa, hawa Wanaisraeli walikuwa kwenye utumwa, wanafanyishwa kazi, wanateswa, lakini Mungu akawatoa, bado mioyo yao migumu, haimtaki Mungu. Wanapelekwa, wanaenda mbele, wanakuta wanalalamika Mungu kuhusu chakula. Lakini angalia maisha ya utumwa alivyokuwa anaishi. Ukiwa mtumwa uchagui chakula. Hawa Wanaisraeli wamefika level wanachagua chakula. Nini maana yake? Haya wako wametoka kule mwilini, lakini rohoni bado wako kwa Farao, bado wako Misri. Wanafika sehemu mbele, wanaona Mungu ametenganisha bahari ikapatikana njia. Hayo mambo makuu yote ya Mungu hayaoni. Wanalalamika kuona Farao yuko nyuma yao na farasi anawakimbiza. Wakamwambia Musa, kwani kule ulipotutoa Misri hakuna makaburi? Miujiza Mungu aliyoifanya kwao ikawa sio kitu kwenye mioyo yao. Unajua Mungu anaweza akakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako, ukayaacha yale makubwa kwa sababu ya hofu na moyo mgumu, ukayaogopa yale mambo madogo. Hawa wamefanyia miujiza hakula mana, chakula kinashuka kutoka mbinguni. Yawezekana na wewe Mungu amekufanyia muujiza wa kupata hiyo kazi, lakini umepata hiyo kazi bado huna mahusiano mazuri na Mungu, bado unakumbuka kule ulipotoka. Sasa nataka nikwambie, tutawezaje kulinda, njia ipi tutumie tuweze kulinda moyo? Kwa sababu tumeona kila kitu kinaanzia kwenye nafsi ya mtu ambaye moyo. Sasa tufanye nini ili tulinde moyo? Kama Biblia inasema linda moyo wako kuliko linda sana moyo wako kuliko chochote kilindacho. Namba moja, mpe Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Ndugu zangu, moyo mpe Mungu. Usimpe mume wako, usimpe mtu, mpe Mungu. Mume wako mpende, mke wako mpende, lakini moyo mpe Mungu. Methali sura 23:26.
Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Macho yako yapendezwe na njia zangu. Ukimpa moyo Mungu, kupotea si rahisi. Njia zako zipendezwe na Bwana. Mpe Mungu moyo wako, njia pekee ya kulinda moyo wako.
Kwa hiyo kumbe inawezekana kuna watu huwa wanampa mtu moyo.
Yes,
Unasikia mtu anasema nimekupa moyo wangu wote.
Nimekupa. Watu wanampa wanawapa hadi wacheza mpira mioyo yao. Wanapenda klabu zao kuliko kumpenda Mungu. Mioyo yao imejaa klabu, Simba na Yanga. Nafasi ya Mungu ndogo, nafasi ya klabu ya mpira anayeshabikia kubwa. Mpaka anasema timu yangu imefungwa. Yaani nimejisikia vibaya kutoka moyoni. Mimi Simba dam dam, mimi Yanga dam dam, mimi Barcelona dam dam, mimi hivyo. Kwenye moyo wako huo sio Mungu hajakupa moyo hiyo nafsi kwa ajili ya Barcelona, kwa ajili ya Simba na Yanga, ni kwa ajili ya kumfanyia ibada. Linda sana moyo wako. Namba 2, omba Mungu hekima kwa sababu hekima ni mlinzi. Omba Mungu hekima kwa sababu hekima ni mlinzi. Methali 15:2. Maandiko mengine watasoma wao. Methali 15:2, Methali 16:23, Methali 15:14. Narudia. Methali 15:2, Methali sura ya 16 mstari wa 23, Methali sura ya 15 mstari wa 14. Namba 3, epuka kujaza vitu vibaya kwenye moyo wako au maumivu kwenye moyo wako. Njia pekee ya kufanya hiki, muombe Mungu akupe neema. Najua ni ngumu sana wewe kuweza kutunza kuviondoa vitu moyoni mwako. Huenda kuna mwanamke fulani, mwanaume fulani alikuumiza sana kwenye moyo wako. Wewe ni binti uliumizwa na mwanaume fulani, na ni ngumu kumtoa kwenye moyo wako. Unabidi muombe Mungu akupe neema. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Namba 4, Linda macho yako yasiangalie yaliyo maovu. Linda macho yako yasiangalie mambo yaliyo maovu. Jinsi ya kulinda moyo wako. Linda macho yako yasiangalie yaliyo maovu. Mithali 23:33. Mithali 23:33. Namba ya mwisho, namba ya tano ni namba ya mwisho katika somo letu. Epuka kusikiliza maongezi yatakayo kufanya moyo wako kuumia. Epuka kusikiliza maongezi yatakayofanya moyo wako kuumia. Epuka kusikiliza maongezi yatakayokufanya moyo wako kuumia. Ayubu sura 12 mstari wa 11 utasoma. Ayubu sura ya 12 mstari wa 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 15:33 utasoma. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Mwana wa Mungu, linda sana moyo wako kuliko chochote kilindacho, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Chemichemi ni nini? Chemichemi ni sehemu ambapo kuna chanzo cha kitu fulani kinachotokea pale. Kwa hiyo maana yake kuni moyo wako ndipo uzima unapotokea. Usipoutunza moyo wako, maisha yako ni mafupi, uzima wako ni mfupi. Kwa sababu ndio maana nasema linda sana moyo wako. Na mimi nina imani utakuwa kuna kitu umejifunza ambacho kitakusaidia kuendelea na maisha ya wokovu na kuendelea kuulinda moyo wako. Mimi ninakutakia kila la heri. Ninatumaini darasa lijalo, somo lijalo, utakuwa pamoja na sisi. Tumeshinda
kwa damu ya Yesu.
Amen.